Alhamisi tarehe 8 hadi Jumapili tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025.
Tutakuwa na first anniversary conference mwezi wa 5. Conference itaanza tarehe 8 Alhamisi na inaisha Jumapili tarehe 11. Nataka mkuje kwa wingi, tunataka kusherekea.
Karibu katika kongamano kubwa, kongamano la kuadhimisha mwaka mmoja tangu tuanze huduma ya Arena of Liberty and Solution Ministry jijini Nairobi.
Nilikuwa nafikiria nitafanya nini nikimshukuru Mungu kwa nyinyi kwa kile ambacho wamefanya kwa miezi hizi 12. Na nikagundua watu ambao wanakuja kwa hizi conferences ni watu ambao wako chini, watu ambao mapato yao yako chini, ni watu ambao wana zile biashara ndogo ndogo. Mungu akaniambia the best I can do for my people kwa hii conference ya anniversary yenye tunakuwa tunasherehekea 1 year. Mungu akaniambia anaenda kunipatia shilingi milioni 1. Na hiyo milioni 1 nataka kuigawa pate kwa denomination zote za pesa za Kenya. Jumapili ya tarehe 11 nataka nikue hapa niombee watu financial breakthrough yenye haijaionekana katika the history of this ministry.
Ndiyo, ni mwaka mmoja sasa tangu huduma hii ya Arena of Liberty and Solution Ministry jijini Nairobi chini ya mtumishi na mpakwa mafuta wa Mungu Nabii OJ ilipoanzishwa. Karibu katika kongamano hili kubwa, ni kuanzia Alhamisi tarehe 8 hadi Jumapili tarehe 11. Tumshukuru Mungu na tufanye ibada pamoja, ibada ambayo itaongozwa na mtumishi na mpakwa mafuta wa Mungu Nabii OJ.
Breakthrough in your finances in Jesus' name.
Amen.
Breakthrough in your finances in Jesus' name.
Amen.
Breakthrough in your finances in Jesus' name.
Amen.
Jamii yako ifunguliwe kifedha.
Amen.
Chochote unachofanya kuanzia leo kifanikiwe in Jesus' name.
Amen.
Kuanzia leo using'ang'ane kifedha tena.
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 Amen.
Kuna mtu atabahatika nimbariki na 1,000. Kuna mtu atabahatika nimbariki na 500. Kuna mtu atabahatika nimbariki na 200. Kuna mtu atabahatika nimbariki na 100. Kuna mtu atabahatika nimbariki na 50. Kuna mtu atabahatika nimbariki na dola. Kuna mtu atabarikiwa nimbariki na pauni za Uingereza. Nitakuwa na aina nyingi za pesa. So itakuwa ni ishara ya kufungua fedha zako.
Itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 11 ambapo mtumishi na mpakwa mafuta wa Mungu Nabii OJ atagawa pesa kwa wote watakaohudhuria kongamano hili.
Nikichukua 1,000 nikakupatia, itakuwa inaashiria nini? Nimekuempower financially ili niongee breakthrough ya pesa iingie katika system yako. Ni 500 nimekupatia, itakuwa inafungua mapato yako na uweza wa kubeba pesa. Kuna mwingine nitasema nimpe 200. Wewe ni mfanyibiashara nini, haijalishi unatoka wapi. Generally kutakuwa na breakthrough ya pesa katika this ministry. Mwingine nitatoa iwe ni 100, mwingine nitatoa iwe ni 50, mwingine nitatoa American dollars, mwingine nitatoa pengine ikuwe ni rands. Nitakuwa na pesa nyingi zenye kama ni hizo nikikupatia utatoka hapa utaenda kubadilisha. Na from 11th I will not struggle to get money from you people again.
Amen.
I will not struggle to call out people to bring money to this altar.
Amen.
Karibu tuadhimishe mwaka mmoja kwenye huduma hii ya Arena of Liberty and Solution Ministry inayoongozwa na mtumishi na mpakwa mafuta wa Mungu Nabii OJ.
Mimi ni mtoto wako, acha vile nimeanza kukubariki hata wewe watakubariki sasa. Kuanzia leo using'ang'ane kifedha tena. Kuanzia leo using'ang'ane kifedha tena. Using'ang'ane kifedha tena. Acha nione kama naweza jaribu kukusaidia kulipa loan. Huyu mama amekopa pesa akuje kwangu, si nimsaidie kulipa loan? Mimi nimelipa 2, wewe utalipa 3.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Nimekusaidia kulipa loan.
Amen. Asante.
Ofisi niongeze 3,000. Acha nilipe hiyo loan yote. Amekopa loan ili akuje hapa. Sasa si nimekumalizia loan yako.
Baba wa mbinguni atukuzwe.
Amina.
Amen.
Biashara yako itapanuka.
Amen.
Mapato yako yatapanuka.
Amen.
Chochote ambacho unafanya, miradi yako itapanuka.
Amen.
Hatua zako zitapanuka.
Amen.
Hautawahi kosa pesa tena, madeni yataondoka, Mungu atakubariki. Wengine watanunua mashamba, wengine watafanya harusi.
Amen.
Wengine wakipokea hizo pesa watapona mwili.
Amen.
Wengine wakipata hizo pesa wataenda kupata mimba.
Amen.
Welcome to Mega Financial Breakthrough as we celebrate our first year anniversary in Jesus' name.
Amen.
Nyote mwalikwa.